Moja kati ya kitu ambacho najivunia ni kuwa Mwafrika, lakini si Mwafrika tu, kuzaliwa Tanzania, nchi yenye amani, upendo na watu wake ni wakarimu haswa. Karibu tena kwenye Stories of Town. I go by the name Juju Dafa. E bwana, Kiswahili kinazidi kukua kadri siku zinavyozidi kwenda. Si kwenye mipaka ya Afrika tu, bali hata tukizungumzia kwenye ile miji ya wenzetu, wanakipokea Kiswahili, lakini vile vile wanakitumia na kukipenda mno. Sasa bwana, Swahili Society USA, SSUSA, ambapo hili ni moja kati ya matamasha ambayo kwa sasa litakuwa limefanyika, huu utakuwa ni mwaka wa pili, kwani lilifanyika mwaka jana mwaka 2018, lakini mwaka huu linategemea kufanyika Novemba 2 na Novemba 3 kule Mamtoni nchini Marekani. Na moja kati ya goal ambayo wana aim ni ku improve the quality of life members of the Swahili speakers throughout the United States by providing support to help them integrate into the community and become economically and socially active. Hii ni kwa maana kwamba tamasha hilo ama naweza kusema celebration hiyo inafanyika kwa ajili ya kuwakutanisha wale wote ambao wanatumia lugha ya Kiswahili. Hapa unaweza ukawa ni Marekani, unaweza ukawa ni Mtanzania, unaweza ukawa ni Mkenya, Mganda na kutoka nchi mbalimbali ambayo wewe kwako Kiswahili unakionea ni fahari. Watu watakusanyika, lakini vile watazungumza ni kitu gani ambacho kimeweza kuwafanya waweze kufika pale walipofika. Lugha ya Kiswahili imewasaidia nini? Lakini moja kati ya watu ambao wameweza kuleta motivation kubwa sana ni Roma Mkatoliki. Kupitia kurasa mbalimbali wameweza kupost, ikiwemo kurasa hiyo hiyo ya Swahili Society USA. Roma ameweza kuzungumza ni tamasha likoje, linafanyikaje, itakuwaje hivyo yani.
Oya mwana, unaona yani kitu yani kiko tayari, alafu tuko jirani na rubani mwanangu, si ndio? Hatari. Sasa hivi mwanangu utaelewa huyu hapa. Relax brother. Hatari sana mwanangu, si unaona? Kama kawaida mwana wangu.
Lakini vile vile baadhi ya watu kutoka nchini Tanzania akiwemo Bwana Mjeshi, huyu ni mchekeshaji kutoka nchini Tanzania, lakini Mr Beneficial naye atakuwepo in the house. Masanja mkandamizaji naye hajaachwa nyuma. Angelina Mushala ambaye huyu ni designer naye atakuwepo. Asia Hamsini ambaye huyu ni mwana mitindo, mama wa kimtindo mwenyewe anajiita, naye hataachwa mbali, naye atakuwepo ndani ya mjengo huo huo. Kwa pamoja wataweza kuzungumza ni kwa jinsi gani ambavyo lugha ya Kiswahili inaweza kuwafanyisha, imeweza kuwaleta pale ambapo wamefika leo hii mpaka wakatambulika kimataifa na duniani kwa ujumla. Balozi mstaafu wa Tanzania nchini Marekani, Mheshimiwa Liberata Mulamula naye atashiriki, lakini vile vile yuko kama mgeni rasmi kwenye furaha hiyo ambayo inafanyika kule Washington, hoteli ya Best Western Capital Beltway. Kiswahili kinazidi kukua kadri siku zinavyozidi kwenda, kama ambavyo nimeweza kukujuza. Roma na Masanja Mkandamizaji wanaendelea kutupaisha ukoma mtoni. Kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wameweza kuposta kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wanafurahia kile ambacho wanakifanya. Hii iwe funzo kwa wengine kwamba tuwe proud of what we have. Tanzania tuna lugha ambayo ni ya kipekee ya Kiswahili, lakini vile vile Tanzania ni nchi ambayo ina madini ya kipekee ikiwemo Tanzanite, lakini vile vile tuna vingi vya kujivunia ikiwemo vivutio vyetu, mbuga za wanyama, milima na kadhalika. Kufikia hapo kwenye Stories of Town sina cha ziada. Dondosha komenti yako hapo, tutaipitia na kuifanyia kazi. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Thank you for watching Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.